Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango leo tarehe 29 Juni 2022 ameshiriki mkutano wa viongozi wa juu wanaohusu kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa kwa kuunga mkono maendeleo endelevu ya uchumi wa bluu kwa nchi zinazoendelea, nchi zinazoendelea zisizo na bahari pamoja na nchi za visiwa vidogo. Taarifa zaidi na Mariam Kasawa.
Mkutano huo ni sehemu ya mkutano wa viongozi wa juu ya uhifadhi wa bahari na rasilimali zake unaoendelea mjini Lisbon nchini Ureno. Katika mkutano huo, makamu wa rais ametoa wito kwa mataifa kuimarisha matumizi endelevu ya rasilimali za bahari kwa manufaa ya kiuchumi kwa nchi zote, ikiwa ni pamoja na kuunganisha nguvu za pamoja, kuwekeza katika teknolojia za kibunifu pamoja na tafiti. Amesema ili kufikia maendeleo endelevu ya uchumi wa bluu inapaswa kuzingatia hali ya kijamii, kiuchumi na kimazingira wakati wa matumizi ya rasilimali za bahari, kama vile ongezeko la idadi ya watu ulimwenguni, kuongezeka kwa matumizi na hitaji la vyanzo vipya vya chakula, nishati na madini. Aidha, makamu wa rais amesema licha ya bahari kuchangia zaidi ya asilimia 50 ya oksijeni duniani pamoja na kuwa chanzo cha ajira kwa watu zaidi ya milioni 60 na chanzo kikuu cha maisha kwa mabilioni ya watu, lakini bado changamoto za uharibifu wa ekolojia ya bahari zimeendelea kuwepo ambazo zinahatarisha mfumo mkubwa wa ekolojia duniani pamoja na maisha ya watu walio wengi. Amesema Tanzania imeendelea kusimamia, kulinda, kuhifadhi na kurejesha mifumo ekolojia ya bahari ikiwa ni pamoja na kutenga asilimia 6.5 ya sehemu ya bahari ya Hindi kuwa maeneo tengefu ya bahari, kudhibiti uvuvi haramu karibu asilimia 99, pamoja na kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za uvuvi wa bahari kuu. Makamu wa Rais amesema nchi ya Tanzania imejaliwa kuwa na ukanda mrefu wa pwani wa takriban kilomita 1450 na ukanda wa kiuchumi wa kipekee unaofikia kilomita za mraba 223,000. Makamu wa Rais yupo nchini Ureno kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa pili wa Umoja wa Mataifa kuhusu uhifadhi wa bahari na rasilimali zake wenye lengo la kuhamasisha juhudi za mataifa katika kufanikisha utekelezaji wa lengo la 14 la maendeleo endelevu. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.